Mpira umechezwa vizuri, wametumia yale makosa ambao wamefanya Prison wakawapiga goli, wakapata ushindi.
Mbona kinyonge Sheikh?
Hamna, sio kinyonge, si unajua tena, ila sio kinyonge.
Umeridhishwa na matokeo?
Nimeridhika, mpira mzuri.
Yanga ama kwa Prison, uzuri uko wapi?
Kwa Prison, Wajelajela mpira wanapiga mzuri hivyo yani, ila mwenye mpira mzuri aliyoshinda.
Kwa Prison. Wanasema ukitazama hivi kwenye kilele amerejea tena Young Africans. Mna wasiwasi na Young Africans kukaa kileleni?
Hatuna wasiwasi yoyote. Bado ligi. Bado ligi ni ngumu.
Mnaamini ipo siku tena mtarejea?
Ipo siku tutarejea kwenye kilele inshallah, panapo majaliwa.
Kwa ulivyoitazama Yanga hivi, wakikuletea unamweza Yanga?
Namweza Yanga, nampiga Yanga.
Unampiga?
Nampiga.
Umeiona unbeaten hiyo ya Young Africans?
Nampiga Yanga.
Ona Zambe dujua, ona Zambe dujua na va Young Africa. Ya nani?
Juma Shabani Wodo.
Ile ndo kakupa wewe.
Ndo kanipa mimi Mkongomani. Kanipa mimi Mkongomani.
Mwanangu, kwanza niambie, umetoka kuishuhudia Young Africans ikicheza mchezo wa jihadi kweli kweli. Mwishoni wakapata ushindi. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza Prison walikamia. Wenyewe moja kupia kwa sababu ya milioni 20, wakana ile milioni 20 kama bilioni yani. Wakana piga kazi kazi. Lakini unaona Yanga timu kubwa inafunga, inacheza kimipango. Sawa? Tulikuwa tukurupuke, inacheza kimipango, tumepata goli. Tumescore tayari, tumetulia, watu wametulia wanalia huko. Ndio.
Na huu uzi niambie umeuna wapi?
Huu hapa nimetoka kwa Juma Shabani, beki ya mpira.
Soda ya Bemba.
Soda ya Bemba, Togosi, ona dhambe duzua na va. Hii hapa hii. Imetoka Kongo hii.
Imetoka Kongo.
Imetoka Kongo le, imetoka Kongo le.
Mmerejea kileleni bwana.
Kama kawaida yetu, na pale hatutoki babu. Pale hatutoki kileleni.
Yani,
Kileleni hatutoki.
Kweli Sheikh?
Kileleni hatutoki.
Ile pale ni nafasi
kabisa. Ile wanashika usukani mara moja wanatoka, tunaingia sisi wanaume. Wanaume tumekaa pale vidume. Na 49 yetu hapa.
Hivi kuna problem Young Africans bila Mayele?
Hakuna problem.
Mjaona problem yote.
Tumeshinda. Tumeshinda, problem hamna.
No problem.
No problem, tumeshinda.
Oh, Tokos.
Tokosi.
Shukrani sana mwanangu.
Tokosi. Ona zambe dushana ba. Tokosi, Tokosi, Tokosi.
Tunawaambia upande wa pili kwamba yani sisi Yanga ni kama mtoto kaachiwa pesa kaambiwa akija mamake mpe. Pale kileleni pale pana wenyewe.
Wenyewe ndo akina nani?
Yanga Africans.
Wanaume Yanga Africans.
Kuna wenyewe pale kileleni. Kwa hiyo tunataka tuambie kitu kimoja.
Sisi wenyewe.
Wanatakiwa waelewe kitu kimoja.
Ngoja kwanza. Mwana dada, umebeba na mtoto, umetokea wapi?
Nimetokea Buza.
Umebeba na mwanao.
Nikajua kabisa kuja kuchukua ushindi.
Ukuwa na wasiwasi na Yanga yako?
Kabisa. Hatuna mambo. Sisi ndo Yanga kiboko ya majeshi wote.
Oh, hey, njoo mwanangu tuwe. Mambo vipi mwanangu?
Safi.
Shosho.
Shokali.
Nikikwambia Marco Dindo utajibu nini?
Marco Stamina.
Eh bwana, mmetoka kushinda jioni. Mnajisikiaje?
Ni raha, unajua siku zote mkubwa mkubwa tu. Umeshasikia? Mnaambiwaje? Mtu bwana harusi akichelewa kuingia ukumbini au kuingia kanisani, ndoa sio haitofungwa, itafungwa tu. Atatafuta mtu pembeni, atawekwa, kazi itaendelea. Kilichotokea.
Nilikuwa napata sifuri Kiswahili, una maana gani hapo kwenye kumaanisha hiyo? Una maana gani kwamba bwana harusi akichelewa anaoa tu?
Yani namaanisha hivi, hawa watoto walijiamini. Sio aliwekewa milioni ngapi vile? Milioni 20. Ambao milioni 20 hiyo mimi namlisha mbwa wangu nyumbani.
Shehe
wangu. Na mbwa huyo mmoja.
Wanayanga, kuna muda mlikuwa mnazungusha mikono mkihitaji mabadiliko.
Kuna wachezaji, kuna kitu ambacho kwa tunakihitaji ambacho kimeenda kutupatia matokeo mazuri.
Kipi hicho?
Ambacho baada ya muona alipoingia mzee wanamuita Osama yule.
Osama.
Yule ni Osama.
BM3.
Ni Osama, sio BM3, Osama.
Bernard Morrison.
Bernard Morrison ni Mtanzania mwenzetu yule sasa hivi.
Ni Mtanzania.
Mtanzania yule bwana.
Za nani?
Yule.
Amepiga back vocal.
Yule sasa hivi ni Mtanzania.
Ni Mtanzania. Bwana mwanangu. Kwa furaha ambayo unayo nikuruhusu tu uende nyumbani ukaenjoy na kadanseka Yanga.
Usiponiruhusu mimi nitaenda tu jamani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Mama, tusimsubiri atatuchelewesha. Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes. Si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.